A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwenye kipindi chetu hiki muhimu kabisa cha kuzungumzia historia za manabii na vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Na leo tunaendelea na sehemu ya pili ya mada yetu inayozungumzia historia ya Biblia, mada ambayo inakwenda kutujulisha, je, Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Katika mada iliyotangulia tulijaribu kuelezea namna vitabu viwili vya Mwenyezi Mungu vilivyoshushwa, lakini pia tukajaribu kuelezea vitabu vitano vinavyoitwa kuwa vya Musa ambavyo vinapatikana ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia. Na leo kama ilivyo desturi na ada yetu, tunavyo tena hapa vitabu viwili. Tunayo Biblia ya Union Version ya 1952 na tunayo Biblia ya Imprimatur. Biblia hii ya Union Version ya mwaka 1952 ni Biblia inayofuatwa, kusomwa na kusimamiwa na makanisa ya Kiprotestanti. Na Biblia hii yenye vitabu 72 ni ile Biblia yenye vitabu 66, amini yenye vitabu 72, Biblia iliyoandikwa na kanisa Katoliki. Wapenzi watazamaji wangu, kwa mara nyingine tutataka sasa kuelezea Biblia ilipatikanaje. Ili uweze kuizungumza Biblia vizuri, ni lazima ujifunze historia ya maisha ya wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, amini katika nchi ya Misri, na namna walivyorudishwa katika nchi ya Kanaani. Wana wa Israeli ni moja ya mataifa ambayo yaliishi kwa kumkosea Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa njiani kutoka Misri kwenda Kanaani, walipofika katika kando kando ya mto Yordani, kilomita 50 kutoka lango kuu la Jerusalem na kilomita 150 kutoka katika mji mkuu wa Jerusalem, Nabii Musa akiwa na wana wa Israeli waliweka kambi ili kwenda kufanya uchunguzi katika mji wa Jerusalem. Wakalazimika kutuma majasusi ambao walikwenda kufanya kazi ya uchunguzi, na 22 kati yao walileta ripoti ya uchochezi ambayo ilikuwa ikiwavunja moyo Nabii Musa na watu wake, na watu wawili ambao Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebo, wao walipata fursa na nafasi ya kuingia katika nchi ya Jerusalem na kuleta ripoti sahihi juu ya mazingira ilivyo katika nchi ya Jerusalem. Mwenyezi Mungu akawaghadhibikia wana wa Israeli, akakiua kizazi chao hasa cha wazee, na vijana wachache walipobaki wakapata fursa ya kuingia Jerusalem wakiongozwa na Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebo. Na walipokuwa katika mji wa Yeriko kama inavyoeleza katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza, yani Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, ilikuwa imeingia magharibi au inakaribia magharibi ya siku ya Ijumaa, ambapo Jumamosi wana wa Israeli hawawezi kupigana. Nabii Yoshua ama Yoshua mwana wa Nuni akasimama na kuomba dua ili Mungu aisimamishe jua ili wapate ushindi dhidi ya maadui zao. Mwenyezi Mungu akalisimamisha jua, na ripoti hii inaripotiwa katika Biblia kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Baada ya wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi, wakiishi katika nchi hii kwa muda mrefu, wana wa Israeli wakarudia makosa yao ya kuiasi Torati na kumkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mataifa ili kuwaonya na kuwaadhibu kutokana na makosa ya kuiacha Torati na kuabudu miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Na hii ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu katika Torati.
Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 kuanzia mstari wa 4, Mungu anaonyesha Nabii Musa kwamba wamwabudu Mungu mmoja, na yeyote atakayeabudu kinyume na Mwenyezi Mungu basi Mungu atamwadhibu kwa kumletea taifa la kumtawala. Wana wa Israeli walipomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaleta mataifa ya kuwatawala wana wa Israeli. Mataifa yaliyoletwa kwa wana wa Israeli yalikuwa mengi, kwa sababu kwa mujibu wa historia wana wa Israeli wametawaliwa na zaidi ya mataifa 36. Lakini mataifa makubwa matano ndiyo yamewaadhibu zaidi na kuwanyoosha zaidi kutokana na makosa aliyoyafanya. Miongoni mwa mataifa hayo matano ni taifa la Misri, ambako wana wa Israeli walizaliana na kukulia kule kutokana na kizazi cha Nabii Allah Yakubu na watoto wake baada ya kuuzwa Nabii Yusuf katika nchi ya Misri. Tendo hili lilipelekea wana wa Israeli kuishi utumwani kwa miaka 400 mpaka Nabii Musa alipoondoa Misri kuwarudisha katika nchi ya Kanaani. Ukitoa taifa la Misri, mataifa mengine yaliyowatawala wa Misri ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba tufuatane pamoja. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia mstari au aya ya kwanza. Daniel 7:1. Maandiko yanatueleza: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani pake. Akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo, akanena akasema, naliona natazama hizo pepo nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari kubwa kwa nguvu. Na ndipo wanyama wanne wa baharini wakatoka, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa kama mabawa ya tai. Nikayatazama sana mabawa yake hata yakafutuka manyoya. Akainuliwa juu katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake na katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikaona natazama, kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama mabawa ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi yangu ya usiku, natazama mnyama mwingine wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki yake kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe nne, nayo nikaiangalia sana pembe yake, hata pembe nyingine ikazuka katikati yake, nayo ilikuwa ndogo kuliko mbile zile za kwanza, ambako pembe tatu zilivunjika mbele yake katika zile pembe za kwanza, nayo ikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichonena maneno makuu ya kumtukana Mungu. Wapenzi watazamaji wangu, tumesoma kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Katika aya hizi Mungu anazungumzia wanyama wanne, wanyama ambao wanatoka baharini wote wa namna mbalimbali. Kitabu hiki cha Danieli wanathiolojia wa Kikristo wanakiita ni kitabu ambacho kiko sealed. Kwa hiyo hata tafsiri yake ilibidi Mwenyezi Mungu alete nabii ambaye amekuja kuireveal, kuifungua ile tafsiri iliyojificha kutoka katika kitabu cha Danieli. Na wataalamu wa theolojia wa Kikristo wanaamini kwamba kitabu cha Danieli na vitabu vya Yeremia ni vitabu vinavyoweza kufundishwa na watu wachache katika wanathiolojia wa Kikristo, hasa wale waliosoma historia.
Sasa hapa tunaambiwa habari ya wanyama wanne. Mnyama wa kwanza kama simba, mnyama wa pili kama dubu, mnyama wa tatu kama chui, na mnyama wa nne mwenye meno ya chuma anayekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki yake kwa miguu yake. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza, wadudu hawa wanatoka kwenye bahari. Wanyama hawa wanaonekana wanatoka baharini. Swali la kujiuliza, simba anaweza kuishi baharini? Dubu anaweza kuishi baharini? Chui anaweza kuishi baharini? Mnyama mwenye meno ya chuma ni mnyama gani anaishi baharini? Bila shaka una maswali mengi unajiuliza juu ya wanyama hawa. Lakini Mwenyezi Mungu alimfundisha Danieli juu ya wanyama hawa katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya nambari 15. Ili kujua wanyama hawa ni kina nani, kwa nini wapo na wanakuja wameelezwa kwenye Biblia kwa nini, unaweza kujifunza katika kitabu cha Daniel sura ya 7 mstari nambari 15. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika na mwili wangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao aliyekuwa karibu nami, nikamuuliza maana ya kweli ya mambo hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo yote. Wanyama hao wakubwa walio wanne walioona wakitoka baharini ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Danieli 10 sura ya 7 mstari wa 15 na mstari wa 17. Andiko linasema wanyama hao wakubwa walio wanne ukiwaona wanatoka ndani ya bahari ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo dubu ni ufalme, chui ni ufalme, simba ni ufalme, mnyama mwenye meno ya chuma anayekula na kuvunja vipande vipande ni ufalme. Swali la kujiuliza, falme hizi ni zipi? Zilikuja duniani wakati gani? Zilikuja kwa malengo gani? Haya ndiyo tunaweza tukajifunza ili kujua historia ya kweli. Kwa nini leo Biblia ipo? Kwa nini imeitwa Biblia? Nani aliiandika Biblia? Lazima turudi katika misingi ya mafundisho ya historia inayofundisha theolojia katika kitabu hiki wanachokiita Biblia. Nabii Danieli anatufundisha juu ya wanyama wanne. Anatuambia katika wanyama hawa wanne ni falme nne zitakazotokea duniani. Wanathiolojia wa Kikristo wamefundisha falme hizi nne ni mataifa makubwa manne yaliyotawala wana wa Israeli. Wanathiolojia wa ulimwengu wamefundisha mataifa haya manne yaliyokuwa yametajwa ndani ya Biblia ni falme nne zilizowatawala wana wa Israeli kwa miongo kadhaa. Taifa la kwanza ni taifa la Babeli. Taifa hili Mwenyezi Mungu alilituma na kuliruhusu liwatawale wana wa Israeli kutokana na jeuri yao kwa namna walivyoshindana katika mauaji baada ya kifo cha Nabii Suleimani aliyeiandika Torati na kujenga hekalu lake Suleimani mwaka wa 930 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Alipofariki Nabii Suleimani, moja ya makozi kataka kurudia uongozi, yani taifa hili likataka kuongozwa na watu wa taifa moja. Mataifa 12 ya wana wa Israeli yakagoma, yakawa hayataki kuongozwa na ufalme wa taifa moja, jambo ambalo wana wa Israeli wakagawika makundi mawili. Makundi mawili yakaenda kaskazini na makundi mawili yakaenda kusini. Hawa walioishi makundi 10 yakaenda kusini. Haya makundi 10 yaliyoenda kusini wao wakajiita Waisraeli, na makabila mawili yaliyoenda kaskazini wao wakajiita Wayahudi ama Wayuda. Hawa Wayahudi ambao walikwenda upande wa kaskazini wakamiliki Torati wakishirikiana na Walawi, na haya makabila 10 yaliyokwenda kusini wao wakamwacha Mungu na kuamua kurudi katika visogo vyao, wakiamua kuabudu ndama aliyetengenezwa na Musa Samiri mwaka wa 517 wakati Nabii Musa alipokwenda kuchukua amri 10 za Mungu zilizoandikwa katika mbao mbili za mawe. Mwenyezi Mungu akawaletea taifa la Babeli, akawapiga mataifa yote mawili na kuwachukua utumwani mwaka 666 BC wana wa Israeli chini ya Nebukadreza, mfalme wa taifa la Babeli, mfalme wa pili katika taifa la Babeli, akawatoa katika nchi ya ahadi na kuwaleta katika nchi ya Iraq katika eneo linaloitwa Babeli. Wayahudi wakaishi utumwani Babeli zaidi ya miaka 200. Wakiwa utumwani Babeli, wana wa Israeli walibebwa pamoja na Torati. Nebukadreza akavunja hekalu la Nabii Suleimani sehemu yake, akaondoka na vyombo vya ndani ya hekalu kwenda navyo mpaka katika nchi ya Babeli. Baada ya kifo chake akatawala mtoto wa dada yake. Nebukadreza alipofariki akatawala mtoto wa dada yake ambaye alikuwa akiitwa Belshaza. Belshaza mfalme wa Babeli ndio yule aliyetajwa katika Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nabii mtu huyu Mbabeloni huyu Muiraki huyu aliwarithi wana wa Israeli kutoka katika mikono ya mjomba wake Nebukadreza. Na Nebukadreza alirithi madaraka kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa akiitwa Nimrod ama Namrudha bin Kanaani. Namrudha ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani katika Surati al-Baqara sura ya 2 aya ya 259. Mungu amemtaja mtu huyu anaitwa Nimrod ama Namrudha, mtu aliyejiita Mungu miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Yesu, na huyu aliishi kipindi cha zama za Nabii Ibrahim. Namrudha ama Nimrod alikuwa na mke anaitwa Semiramis. Semiramis na Nimrod waliishi kama miungu wawili katika nchi ya Babeli. Nimrodi akiwa Mungu baba na Semiramis akiwa Mungu mama. Waliishi miaka mingi bila ya kupata mtoto. Baadaye Semiramis kwa kuto kupata mtoto akatembea na mfanyakazi wao, waziri mkuu wa taifa hilo wakati huo, akapata mimba mama. Alipopata mimba akaidanganya dunia kwamba amepata mimba kwa nguvu za jua, kwa sababu wakati anatembea na mfanyakazi wao huyu Nimrodi alikuwa ameshafariki, na walishaidanganya dunia kwamba Nimrodi amekwenda kwa jua na anaishi kwa nguvu za jua. Huyu aliitwa kama Mungu jua, na ndiyo maana katika 2259 ya kitabu cha Qur'ani Mungu anaripoti historia ya mazungumzo baina ya Nabii Ibrahim na Namrudha. Ibrahimu alipomwambia yule mja wa Mwenyezi Mungu kwamba Mola wangu anaua na kuisha, anaua na kuhuisha. Nimrodi akachukua wafungwa wawili waliohukumiwa kifo, mmoja akamkata kichwa, mmoja akamwacha salama, akamwambia huyu nimemuua, huyu nimemuisha. Nabii Ibrahimu akamkwesheni swali kutokana na slogani yake ya kuwa yeye ni Mungu jua, analimiliki jua na yeye ndiyo Mungu wa jua. Akamwambia Mola wangu ulipeleka jua magharibi akilichomozea mashariki, ikiwa wewe ndiye Mwenyezi Mungu basi litoe jua magharibi ulirudishe mashariki. Mwenyezi Mungu anasema akafadhaika yule ambaye aliulizwa swali na Nabii Ibrahim, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Huyu ndiyo Namrudha bin Kanaani ambaye mke wake alizini na kupata mtoto mwanamume aliyejifungua tarehe 24 saa 6 usiku mwezi wa 12 mwaka 1873 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Hapa akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Hapa akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Mtoto huyu akaitwa Mungu Mwana, akaanza kusherehekewa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1873 kwa mara ya kwanza akasherehekewa siku ya kuzaliwa kwake na akawa akiabudiwa kama Mungu Mwana. Na hii ndiyo historia ya kale zaidi ya historia ya sikukuu ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo Wakristo wote duniani huiamini na kuifuata siku hiyo, ambayo haiko kama katika maandiko wala haihusiani na Bwana Yesu. Hakuna andiko lolote katika maandiko matakatifu ya Biblia Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna maandiko yoyote katika Biblia Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Hakuna maandiko yoyote katika Biblia yanayofundisha kwamba Yesu alizaliwa mwezi Desemba. Hakuna historia hiyo. Badala yake utajifunza Yesu alizaliwa mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Tutaeleza vizuri katika mada zijazo. Mpenzi mtazamaji wangu, tunaporejea kuzungumza utawala wa Namrudha bin Kanaani au Nimrodi na mke wake Semiramis, na mtoto wao Tamuzi. Baada ya kuondoka kwao akaja Nebukadreza, ambaye nyuma kidogo tu nimekueleza Nebukadreza ndiye mtu pekee aliyewachukua Wayahudi kutoka katika nchi ya ahadi ya Misri na kuwarejesha katika nchi ya Kanaani, katika nchi ya Kanaani na kuwarejesha au kuwaweka katika nchi ya Babylon au katika nchi ya Iraq hivi sasa. Baada ya tukio hilo, Belshaza mfalme wa Babeli, mpwa wa Nimrod, mpwa wa Nebukadreza, akachukua madaraka kwa mara ya kwanza. Akachukua madaraka, akayatumia vibaya madaraka. Moja ya vitu alivyovifanya huyu mpwa wa Nebukadreza ambaye alikuwa ikiitwa Belshaza, yeye alifanya vitu vingi vya ajabu alipotawala utawala wake mwaka wa 587 BC. Alifanya jambo kubwa la kuamrisha vyombo vya msikiti wa Baitul Maqdis pamoja na Torati vitiwe unajisi kwa kunywea pombe. Tukio hili lilipelekea kumfanya huyu mpwa wa Nebukadreza auawe usiku huo huo. Tukio lilifanyikaje? Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanaonyesha nini kilichotokea wakati huo, wakati Belshaza akifanya mambo ya ajabu ya kumchukiza Mungu katika nyumba takatifu, aminika kwa kutumia vyombo vitakatifu vya Mungu. Danieli 5:1 inasema, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vyombo vya shaba na vya dhahabu na vya fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililopo katika nchi ya Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wafalme zake na wake zao na masuria zao wapate kuvinywea pombe. Basi vikaletwa vile vyombo vya dhahabu vilivyowekwa katika vilivyotolewa katika hekalu la Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wake zake na wakuu wake na wafamilia zake na masuria vyake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya shaba, wakaisifu miungu ya fedha, wakaisifu miungu ya dhahabu na chuma na miti na mawe. Na saa hiyo hiyo kikatokea kidole cha mkono wa mwanadamu kilichoandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akauona ule mkono, naye mfalme akakiona kile kiganja kilivyokuwa kikiandika. Maana yake nini? Mfalme na watu wake walipokuwa wanakunywa katika sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12, sikukuu ya kuzaliwa Tamuzi mtoto wa zinaa, ambaye ndiyo asili yake ni mtoto wa Nemrudha au Nimrodi, ambaye alikuwa anaabudiwa tarehe 25 mwezi wa 12 kama sikukuu yake ya kuzaliwa. Huyu bwana Belshaza alipokuwa akinywa pombe, akaamrisha vyombo vya msikiti wa Baitul Maqdis, vyombo vya hekalu la Nabii Suleimani viletwe vinywewe pombe mbele ya ufalme. Vyombo vilivyokuwa vitakatifu vikanywewa kwa vitu vinajisi. Alipokuwa Belshaza akinywa, huku anaendelea kulewa kwa kutumia vyombo vya msikitini, vyombo vya mahali patakatifu, akivinywea pombe na kuvinajisi, Mungu akaleta maajabu. Alimleta malaika akiwa katika kitanga cha mkono kisichokuwa na nini? Kisichokuwa na mkono wake, yani kiganja tu cha mkono kama hivi kimekatika, alafu kimeshika chaki, kikasogea karibu katika meza kubwa, mahala palipo kikabili kinara, eneo la ukuta mahali pachokaa, kitanga cha mkono kikawa kinaandika bila ya kuwa na mkono wala mwili, kimening'inia hewani na kinaandika maandishi. Swali, ni maandishi gani yaliandikwa? Yalikuwa na ujumbe gani? Na lengo la maandishi hayo ni nini? Danieli 5:24. Sura ya 5 kitabu cha Danieli mstari namba 24 ndiyo tafsiri na lengo la maandiko yaliyoandikwa katika mkono wa malaika. 5:24 Daniel inasema, Danieli sura ya 5 mstari wa 4. Nasema 5:25, tuanzie mstari wa 25. Danieli 5 mstari wa 25. Ndipo kile kitanga cha mkono ule, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko yaliyoandikwa ni haya, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Andiko linasema, ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa 25, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Maneno ambayo kitanga cha mkono kiliandika kikiwa hewani, hakina mkono wala mwili. Maneno yalikuwa ni haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Haya ni maneno ya Kikurdish, ni maneno ya Kikurdish, maneno ya asili ya kabila la Nabii Allahi Ibrahim, kwa sababu Nabii Ibrahim alizaliwa Iraq, Uru wa Wakaldayo, katika nchi ya Kurdish. Na hapa maneno yanatamkwa kwa lugha ya asili ya baba mwenye imani ya dini ya Kiislamu ambaye ni Nabii Ibrahim, katika lugha ya Kikurdish ya asili ya Nabii Ibrahim. Kitanga cha mkono kinaandika maneno yafuatayo: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya imetafsiriwa katika Danieli sura ya 5 mstari wa 26. Na tafsiri ya maneno haya, Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanywa nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Kwa hiyo Mene Mene, Tekeli na Peresi ni ujumbe ambao Mungu aliupeleka kwa watu wa Babeli chini ya utawala wa Belshaza mfalme aliyetumia vyombo vya msikitini kwa sherehe ya mtoto wa zinaa. Mungu anamwambia Mene Mene, Tekeli na Peresi, na akimwaminisha kwamba Mene tafsiri yake Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Yaani tangu anakunywa pombe kwa vyombo vya nyumba ya Mungu, Mungu kuanzia wakati ule ufalme wa Belshaza ameukomesha. Tekeli amempima katika mizani, ameonekana kuwa umepunguka. Peresi ufalme wake uligawanywa na wakapewa Waamedi na Waajemi. Kwa hiyo baada ya tukio hilo ikabidi ufalme uondoke kwa Waamedi na Waajemi. Je, tukio lilitokea? Danieli sura ya 5 mstari wa 30 wa 31. Tulisoma 5 24 25, sasa tunasoma 5 30 31. Danieli 5:30 inasema, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa. Yaani baada ya kitanga kile kuandika, usiku huo huo mfalme Belshaza akauawa, na Dario Medi akapokea ufalme na umri wake ulikuwa ni miaka 62. Baada ya kuuawa Daniel na Belshaza, usiku ule ule Dario mfalme wa Waamedi na Waajemi, kiongozi wa utawala wa Mendopasha Waamedi na Waajemi, akatawala ufalme kutoka mikononi mwa Wababeli. Kwa hiyo Waamedi na Waajemi ndio taifa lililochukua Mayahudi kuwaondoa katika nchi ya utumwa, kuwaondoa utumwani katika nchi ya Babeli na kuwarudisha katika nchi ya Kanani. Waliporudi Kanani wakaendelea kuishi, wakamuasi tena Mungu. Mungu akawapelekea fimbo, akawapelekea kiboko, wakatawaliwa tena mwaka 333 baada ya kukoma utawala wa Wamedi na Waajemi, wakatawala Magiriki. Na huu ndio utawala mgumu zaidi, na huu ndio utawala uliofanya makubwa zaidi, na huu ndio utawala ulioandaa Biblia. Sikiliza vizuri msikilizaji wangu, ili upate kujua Biblia ilitengenezwaje. Wapenzi watazamaji wangu, mwaka 333 AD Magiriki wakachukua nchi, wakachukua utawala kwa kuwarithi wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Waamedi na Wajemi, yani Wababeli, amini wa Mendopasha. Jambo hili likapelekea Mayahudi kuwa mikononi mwa Magiriki, na Wagiriki wakati huu walitawaliwa na mtu aliyekuwa akiitwa Alexander the Great ama Alexander Mkuu.
ambaye aliwatawala Waisraeli akiwa na umri wa miaka 22. Alikuwa kijana mdogo, hana busara, hajui maisha, lakini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mfalme aliyechukua madaraka baada ya baba yake kufariki, Alexander the Great ndiye aliyekuwa mfalme na ndiye aliyekwenda kuchukua madaraka kutoka mikononi mwa Wamindopasha. Na ufalme huo wa Alexander the Great ndio ufalme unaowakilisha mnyama wa tatu katika historia ya wanyama wanne. Mnyama wa kwanza aliyetajwa kama simba aliyesimikwa kwa miguu miwili, akawa anasimama kwa miguu miwili kama mwanadamu, ana mabawa mawili mfano wa mabawa ya tai. Ule ulikuwa ni ufalme wa Wababeli, utawala uliofananishwa na dubu aliyekula mifupa miwili ambavyo kinywani mwake ameinuliwa upande mmoja. Huu ulikuwa ni utawala wa Amedi na Waajemi. Ndio maana alikuwa na mbavu mbili kinywani mwake, yani alikuwa na tawala mbili, Mindo Parsha. Parsha tafsiri yake ni mwenye pembe mbili. Maanake ufalme huu ulikuwa unatawala Amedi na Ajemi, dola mbili zinazotawala kwa kushirikiana kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna bara na visiwani, serikali mbili zilizokubali kutawala kwa pamoja, lakini kanuni inafanya moja lazima itakuwa ni eneo kubwa na moja inakuwa na eneo dogo. Hivyo ndio maana mbavu mbili zilikuwamo kinywani mwake, naye aliinuliwa upande mmoja na upande mmoja ulikuwa chini. Huu ni hili ni taifa la Wamendopasha ambalo Mungu katika Biblia hapa limetajwa kama taifa la Waamedi na Waajemi. Ama taifa lililotajwa kama taifa la chui ambaye alikuwa ana mabawa manne kama mabawa ya ndege. Huu ni ufalme wa Alexander the Great ambao ni utawala wa Magiriki. Utawala huu ulitawala 333 mpaka mwaka 168 BC. BC ni herufi mbili hizo, B na C. B maana yake ni before na C maana yake ni Christ. BC maana yake before Christ, kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Nini kilichofanyika hawa mabwana walipochukua utawala? Unaweza ukajifunza mengi. Miongoni mwa mambo ambayo waliyafanya Mayahudi kutoka katika mikono ya waliyafanya Magiriki kutoka katika mikono ya Mayahudi ni kulazimisha vya halali viwe vya haramu na vya haramu viwe vya halali. Naomba nisikilize vizuri msikilizaji wangu. Utawala wa Magiriki, kitu cha kwanza ulichofanya ni kulazimisha vilivyo haramu kwa wana wa Israeli viwe halali kwao na vilivyo halali kwa wana wa Israeli viwe haramu kwao. Yaani wakahalalishiwa haramu na wakaharamishiwa halali. Tendo hili liliwapa wakati mgumu sana Waisraeli. Miongoni mwa vitu walivyohalalishiwa ambavyo vilikuwa haramu kwao ni kile kilichotajwa katika Walawi sura ya 11 mstari wa 3. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao wala msikaribie mizoga yao. Wana wa Israeli walipotawaliwa na Magiriki, Wagiriki walilazimisha wana wa Israeli wale nyama ya nguruwe, japo Torati iliwakataza. Ushahidi unapatikana wapi? Wa Makabayo wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa 18 na Makabayo wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Makabayo wa kwanza katika Biblia hii ya Imprimato hii yenye vitabu 72, kuna kitabu kinaitwa Makabayo. Kitabu hiki cha Makabayo katika sura ya 6 mstari wa 18 kuna mtu anaitwa Eliazeri. Kulikuwa na mzee mmoja ni kiongozi na mwalimu wa Torati akiitwa Eliazeri. Eliazeri analazimishwa kula nyama ya nguruwe japo ni haramu. Andiko linasema Eliazeri akakamatwa, akapelekwa mbele ya mfalme. Kabla ya kumtesa au kumlisha nyama ya nguruwe, akapewa fursa ya kujitetea. Mfalme akamuuliza, utakula nyama ya nguruwe kabla ya kuuawa? Utauawa au utakula nyama ya nguruwe ili usiuawe? Eliazeri akajikaza kwa uzee wake na heshima yake na mvi zake stahifu na heshima yake tangu zamani, akaamua kukaza moyo wake, akikubali kufa kuliko kula nyama marufuku ya nguruwe. Ushahidi wa maneno haya unapatikana katika kitabu cha Wamakabayo sura ya 6 mstari wa 18. Naomba msikilizaji wangu Usikilize vizuri aya hizo ili upate kujifunza. Hapa ndipo tutakapokwenda kupata historia halisi ya kweli inayohusiana na upatikanaji wa Biblia. Makabayo wa pili 6:18, andiko linasema, Makabayo wa pili sura ya 6 mstari wa 18, maandiko yanasema kama ifuatavyo: Eliazeri, mmoja wa waandishi wakuu, yani alikuwa mwandishi wa kitabu cha Torati. Hawa ni katika watu ambao waliisoma Torati na akawa mwandishi wa Torati. Mtu wa umri mkubwa na sura njema. Eliazeri alikuwa na umri mkubwa na sura njema. Alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama ya nguruwe, lakini akaitema ile nyama, yani akaitema ile nyama. Eliazeri alipotaka kulishwa tu akaitema ile nyama, akasogea mwenyewe kwenye mahali pa kutesewa. Yani Eliazeri alipoona kwamba lengo ni kumtesa ili ale nyama ya nguruwe, akaitema nyama na akawaonyesha watesi wake yuko tayari kuteswa kuliko kula nyama ya nguruwe. Eliazeri akatoka pale alipo akaenda eneo la kutesewa. Nini kilichotokea? Akiona afadhali kufa kuliko kuishi, akaona afadhali kufa kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi. Yani Eliazeri akaona ateme nyama ya nguruwe, asogee eneo la kutesewa, ni bora afe kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu, ukila nyama ya nguruwe unaishi ukiwa najisi, na chochote kilicho najisi hakirehemewi na Mwenyezi Mungu. Akatenda kama impasavyo mtu aliyekaza nia yake kwa kuvikataa vitu visivyo halali kuvionja, hata katika kujiokoa na maisha yake. Yaani mzee Eliazeri aliitema nyama akasogea mahali pa kutesewa, akiamini ni afadhali kufa kuliko kuendelea kuishi kwa unajisi katika dunia kwa kuokoa maisha yake. Basi wale waliokuwa naye kwa miaka mingi wakamchukua kando, wakimsihi ili alete nyama yake mwenyewe iliyokuwa halali aliyoichukua nyumbani na kuifanya kana kwamba anakula ile nyama ya haramu ya dhabihu iliyofanywa na mfalme, ili watu waamini kwamba Eliazeri alikula nyama ya nguruwe. Yaani wale waliokuwa wakimtesa kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu ya ukaribu wao mzee Eliazeri, wakamchukua kando, wakamwambia, wewe bora uache hili jambo, tutakupa nyama ya nyumbani kwako, nyama iliyo halali kula, kula mdomoni kidogo, watu waone unakula cha haramu, lakini watu watakuona unakula cha halali, japokuwa si cha haramu, lakini utakuwa umewadanganya watu, umekuwa haramu wakati kumbe ulikuwa unakula halali. Nini alichokifanya Eliazeri? Andiko linasema Eliazeri alipoyaona hayo alilazimika kuiacha ile nyama ya nguruwe na akawaambia, siko tayari kuishi kwa unajisi, bora kufa kuliko kuishi kwa unajisi. Maana yake kwamba nguruwe ni nyama najisi. Maandiko matakatifu yanafundisha nguruwe ni nyama najisi. Eliazeri anakataa kula nyama ya nguruwe kwa sababu ya kuhofu amri za Mwenyezi Mungu. Maandiko ukisoma yanavyoendelea chini, Eliazeri aliuawa. Aliuawa kwa kukataa kula nyama marufuku, nyama haramu ya nguruwe. Hapa ndipo Waisraeli walipoanza kulazimishwa halali iwe haramu na haramu iwe halali. Nini kingine walichofanyiwa wana Waisraeli? Tukio jingine walilofanyiwa, wakalazimishwa wahakikishe kwamba pamoja na mambo mengine waache amri zote za Torati ikiwemo kutahiri watoto. Amri hii wana wa Israeli katika kitabu cha Makabayo hiki hiki walikatazwa wana wa Israeli kutahiri watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume hawakutahiriwa kuanzia wakati ule, na amri ikatolewa, mtu yoyote atakayemtahiri mtoto wake anakamatwa, anachukuliwa mtoto wake, anatobolewa chuma tumboni, anafungwa mnyororo, anavishwa kwenye shingo ya baba yake kama anavyovaa cheni au anavyovaa msalaba, anafungwa katika nguzo ya zege, wanapakwa lami wote, wanamwagiwa samli Kisha wanapigwa moto, wanawaka hadharani kwa kosa la kumtahiri mtoto na kuifuata Torati. Watu wengi walirudi nyuma juu ya kuhofu kuifuata Torati. Walipofikia maamuzi magumu pale walipoamua hawa taifa la Magiriki wakaamua sasa kwenda kuamua kuichoma moto Torati kabisa. Wakaikamata Torati, wakaichoma moto Torati. Walipoichoma moto Torati, Torati halisi ya Mungu ikawa haipo, na Mayahudi wakalazimika, wale wenye hofu na moyo wa wasiwasi wa kuogopa Magiriki, wakawekwa kwenye kikao, wakatafutwa wazee 70 wenye elimu ya Torati, wakawekwa chini, wakaandikishwa kitabu kipya cha Torati chenye mkono wa maandishi ya wazee wa Kiyahudi wanaoandika chini ya amri ya Magiriki kwa matakwa ya Magiriki, wakitoa amri wasizozipenda na kuacha maelekezo wanayoyataka. Wakaandika kitabu cha kwanza wakakiita Septuagint Version ama Septic Version ama maneno ya watu 70. Hii ndiyo Biblia ya kwanza ikaandikwa na Magiriki mwaka wa 331 BC, miaka 331 kabla hajazaliwa Bwana Yesu. Kitabu hiki ndio kikaitwa Septuagint Version ama Septic Version au maneno ya watu 70. Maneno haya watu 70 ndiyo kitabu cha pili cha Torati ambacho ndani mwe ndiyo kuna kumbukumbu la Torati lenye historia za vitabu vitano vya Musa iliyoandikwa kwa mkono wa Mayahudi kwa mawazo ya Wagiriki. Ndio umeandika Biblia hii ya kwanza ambayo Wakatoliki walianza kuifasiri baada ya kufanya utawala wa Magiriki kuondoka na utawala wa Warumi kuja. Biblia hii yenye vitabu 73 inaelezea historia ya maisha ya Musa na vitabu vitano vya Musa. Ndio maana humu ndani huwezi kukuta Torati. Utakuta Kumbukumbu la Torati, utakuta kitabu cha Walawi, utakuta kitabu cha Mwanzo, utakuta kitabu cha Hesabu, utakuta kitabu cha Kutoka, na huwezi kukutana na Torati. Kwa nini? Kwa sababu humu ndani kuna historia ya maisha ya wazee wa Kiyahudi waliohadithia habari za maisha ya Nabii Musa, wakielezea Musa alikuwa nani. Hakuna kitabu kitakatifu kinachoitwa Biblia. Biblia ya kwanza ni hii inayoitwa Septuagint Version au maneno ya watu 70. Nayo ilikuwa na vitabu vingi kabla ya Agano Jipya, ilikuwa na vitabu 46. Biblia hii ilikuwa na vitabu 46 kabla ya Injili kuteremka, kabla ya Bwana Yesu kuja. Biblia hii ya kwanza ambayo imetamkwa kwa lugha ya Kigiriki Biblos, ambaye ndiyo Biblia au Bible kwa Kiingereza, kwa Kigiriki inaitwa Biblos, ambaye Biblos hii ndio ile Septuagint Version ilikuwa na vitabu 46 ambavyo ndio vitabu vya kwanza vya Agano la Kale katika kitabu hiki. Vipi ilikuja vitabu 27 vya Agano Jipya ikafanya hii kuwa na 73? Vipi vilikuja 27 vya Agano Jipya kwenye kitabu hiki wakaacha vitabu kadhaa? Kitabu hiki kina vitabu vya Agano la Kale vitabu 29 na vitabu vya Agano Jipya vitabu 27. Kwa nini wameweka vitabu 29 katika vitabu 47, vingine wanaviacha kutoka katika kitabu hiki ambako hapa vipo? Hii ni mada tutakuja kujifunza baadaye, kujua nani kaondoa vitabu vingine humu na kuvibakiza vitabu 29 badala ya vitabu 46 vya Agano vya Kale viko hapa. Kwa nini huku kuna vitabu 27 vya Agano Jipya na huku kuna vitabu 27 vya Agano Jipya? Kwa nini huku kuna vitabu 29 vya Agano la Kale na huku kuna vitabu 46 vya Agano la Kale? Kwa nini Biblia hii ina vitabu 46, Biblia hii ina vitabu 29? Tutakuja kujifunza baadaye, na hapo ndio tutajua vipi Biblia ilikuja kuongezwa mpaka inapatikana leo Biblia inayofuatwa na Wakristo duniani. Kimsingi hayo ndiyo mafundisho ya awali ilivyopatikana Biblia. Imetafsiriwaje hii Mkunazini? Kwa nini imeitwa Union Version inayotoka kwenye KJV, kutoka kwenye King James Version? Biblia hii ya Union Version imetoka kwenye KJV, King James Version. King James Version, James ni nani?
James ni mfalme wa taifa la Waengland, ni mfalme wa taifa la Waanglo-Saxons, watu wa kwanza kutawaliwa na Magiriki na kuanza dini ya kwanza ambayo ni dini ya Kianglikana iliyokuwa ikitawaliwa wakati huo na Wagiriki, taifa la Waanglo-Saxons, ambao hawa ndio wametafuta au wameanzisha jina la Anglikana. Anglo-Saxons, kabila ya mfalme James, imepatikanaje? Kwa nini Biblia hii imekuwa ya Waingereza wakati historia ya Biblia inatoka kwa Wagiriki? Mada zijazo tutajifunza zaidi ili kujua ukweli juu ya Biblia. Je, ni neno la Mungu? Bila shaka mpaka hapa umeshagundua maneno ya Mungu ni kitu kingine na Biblia ni kitu kingine. Vipi humu kuna mabaki ya maneno ya Mungu? Maneno ya watu 70 yaliyopendezwa na Wagiriki yalibakizwa na maneno ya watu 70 yasiyopendezwa na Wagiriki yaliondolewa. Ndiyo maana katika vitabu hivi huwezi kuona jina la Mtume Muhammad, huwezi kuona kwa sababu majina yaliondolewa. Na huu ni ushahidi wa Biblia hii, imeandika yenyewe. Wanathiolojia wa Kikristo wa Biblia hii katika dibaji ya awali wameeleza wenyewe kuna majina zaidi ya 3500 waliyang'oa, miongoni mwalo ni jina la Mtume Muhammad. Tutalipataje? Fuatilia sehemu ya tatu ya mada hii, historia ya kweli ya Biblia. Je, Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu? Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.